Gilly Bonny Online TV.
Halali vya chama. Nimesema nizungumze usuli huo ama utangulizi huo ili kuipa mantiki mazungumzo ambayo nakwenda kufanya siku ya leo. Baada ya kwamba tumemaliza uchaguzi, ndugu wanachama na viongozi, kamati kuu ya chama chetu ilikutana tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu hapa Dar es Salaam kufanya tathmini ya kina ya ni nini kilichojiri katika uchaguzi wa serikali hizo za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama ambavyo ni utamaduni wa chama chetu, chama ni vikao, wala chama sio kauli za kiongozi mmoja au viongozi wawili. Chama ni vikao na maamuzi yanakuwa ni maamuzi halali pale yanapokuwa yamepata baraka za pamoja katika umoja wetu. Kwa hiyo utaona tangu tarehe 2 mwezi wa 12 mpaka leo kamati kuu ilipokaa ni muda umepita kidogo wa siku 8. Kipindi hiki tumejaribu kukitumia kuchakata data, kuchakata manake uchaguzi huu unahusisha watu wengi sana, maeneo mbalimbali ya nchi. Mawasiliano sio rahisi sana. Sidhani kama Watanzania wote wanajua kwamba uchaguzi huu ulihusisha watu zaidi ya 264,000. Ni watu wengi mno. Ukihusisha vitongoji vyetu vyote nchi nzima, vijiji, mitaa. Sasa ni uchaguzi mpana sana. Japo ni wa ngazi ya chini kabisa, ni uchaguzi mpana kwa maana kwamba unashirikisha watu wengi sana. Kwa hiyo kucollect tu data, hata waziri mwenyewe wa TAMISEMI ambaye amekuwa anatoa data mara kwa mara hajawahi kutoa data zinazohusiana na watu wanaoitwa wajumbe wa serikali za vijiji au wajumbe wa serikali za vijiji mchanganyiko au wajumbe wa serikali za vijiji kundi la wanawake. Waziri katika taarifa zote anazotoa, pamoja na kwamba yeye ana serikali yote na wao ndio wamesimamia uchaguzi, hadi leo hajawahi mahali popote kutamka takwimu zozote za waliogombea, waliopita kwenye serikali yake na hata kwenye vyama vingine vya upinzani ambayo yeye ana dhamana ya kutangazia umma. Hii inaonyesha the magnitude, ukubwa wa data ambazo zinatakiwa kukusanywa. Kwa sisi kama chama tulijaribu vile vile bila kukimbia kutoa, maana watu wengi wamekuwa wanauliza mbona Chadema hamjasema, mbona Chadema hamjasema. Tulikuwa lazima tujitahidi kukusanya data kadiri tuwezavyo. Hata sasa bado hatujaweza kukusanya kwa 100%, lakini tumeona bado tuna nafasi nzuri, tunaweza tukatoka tukazifikisha kwenu waheshimiwa wanachama na Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile tumetumia nafasi hii kujaribu kufanya mawasiliano na wadau wengine mbalimbali katika nchi yetu. Tumekutana na watu mmoja mmoja, tumekutana na taasisi mbalimbali ili kujaribu kuona vile vile nini mitazamo ya wenzetu kuhusu hicho kinachoitwa uchaguzi, ambayo tumeyaona na ambayo tungependa kuyafikisha kwenu ni kama ifuatavyo. Kwanza, uchaguzi huu ulianza kuharibika katika hatua za kwanza kabisa, ambako baada ya kwamba tumetoka katika bonde la uvuli wa mauti, palifanyika juhudi mbalimbali za makundi mbalimbali ya vyama vya siasa au taasisi nje ya vyama vya siasa. Wengine tulikuwa kwenye maridhiano, wengine walikuwa kwenye kikosi kazi, wengine walikuwa kupitia baraza la vyama vya siasa, na makongamano mengi yalifanywa kupitia TCD na taasisi nyingine mbalimbali, watu wakifikiri kwamba tuna sababu ya kufanya tathmini ya pamoja kama taifa, tunataka chaguzi zetu ziweje. Mapendekezo mengi yalitolewa kwa serikali. Chama cha Mapinduzi na serikali yake navyo vilishiriki katika mazungumzo haya ambayo yalikuwa mtambuka kwamba yakihusisha watu wengi wa makundi mengi. Lakini pamoja na mawazo mazuri yaliyotolewa na maazimio mbalimbali yaliyofikiwa kupitia vikao kama hivi mbalimbali, bado wenzetu katika kwenda kutunga sasa kanuni za usimamizi, tatizo likajionekana na likajibainisha dhahiri kabisa. Hali kadhalika, Baada ya malalamiko mengi ya wadau kwamba ili tuweze kuwa na chaguzi zenye haki, zenye uhuru, zenye uwazi, lazima pafanyike mabadiliko ya msingi ya sheria za uchaguzi. Minimum reforms. Mnakumbuka mambo haya yote yalisukuma vile vile na hitaji kubwa la katiba. Baadaye ikaonekana katiba inaweza kuwa vigumu kuipata katiba katika ujumla wake, tukaamua basi tukakubaliana, jamani, basi tufanye tunachokiita minimum reforms, kuboresha sheria za msingi za uchaguzi, kuanzisha tume huru ya uchaguzi ya kweli, sio tume huru ya uchaguzi ya jina. Na mapendekezo mengine kadha wa kadha yakawa yametolewa, lakini kwa bahati mbaya wenzetu kwenye mamlaka, kimsingi katika mapendekezo yote yaliyokuwa yametolewa na wadau mbalimbali katika hatua mbalimbali, kama kuna kilichopita labda ni 3% ama 4%. Tukalazimishwa kuingia katika mzunguko mwingine wa uchaguzi, kimsingi tukitumia sheria zile zile na kanuni zile zile za zamani ambazo zilikuwa zimepakwa mafuta kuonekana ni sheria mpya ama ni kanuni mpya. Bunge, mtakumbuka ndugu wa Tanzania kwamba bunge nalo lilipitisha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa makusudi kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi na bunge lake hawakutengeneza sheria wezeshi kwa hatua hii kuweza kukamilika. Kwa hiyo tukajikuta tunalazimishwa kurudi katika uchaguzi tukitumia mfumo ule ule wa kutumia mamlaka na wizara ya TAMISEMI kama ambavyo ilikuwa katika miaka ya nyuma. Sasa ndugu zangu, kanuni zikatolewa na waziri, kanuni zilizokuwa na makosa mengi sana. Katika kanuni zilizotolewa na waziri, sisi kama chama tulipeleka mapendekezo ya mabadiliko 42 kwenye zile kanuni. Tumepeleka kwenye bunge, tumepeleka kwenye vikao vyetu ya vyama vya siasa, tumepeleka TCD, tumepeleka kwa waziri mkuu, lakini taarifa zile zote zilikataliwa. Miongoni mwa mapendekezo tuliyopeleka, kwa mfano mathalan, ambayo tuliamini yakifanyika yangeweza kuleta decency, kuleta nafuu kidogo katika mfumo mzima wa kiuchaguzi. Kwa mfano, tulipendekeza very strongly kwamba waziri wa TAMISEMI asisimamie chaguzi hizi kwa sababu ni interested party. Waziri wa TAMISEMI ni sehemu ya serikali, ni mdau. Sasa huwezi ukawa mchezaji wakati huo ukawa ni referee. Hiyo ni principle ambayo iko duniani kote, kwamba huwezi kuwa wewe ndio mshiriki wa uchaguzi alafu wewe ndio unawasimamia wenzako kushiriki. Kwa hiyo tulisisitiza kwamba waziri wa TAMISEMI kutokusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na badala yake bunge lifanye hatua za haraka kupitisha sheria ili tume isimamie uchaguzi huu. B au pili, tulisema watendaji wa TAMISEMI wakiwemo wakurugenzi wa halmashauri, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na vijiji wasitumike kusimamia uchaguzi na badala yake tume huru ya uchaguzi kuwa na watumishi wake ambao watasimamia uchaguzi. Hakuna asiyejua watendaji wote wa serikali za mitaa nchi wote ni wa Chama cha Mapinduzi na wanapata maelekezo kutoka kwenye chama chao ama kwenye serikali yao. Sasa hawa ndio nawapa haki ya kusimamia haki ya wengine. Hiyo haki haiwezi kupatikana. Na jambo hili ndio linapelekea viongozi wa vyama vya upinzani ama vyama visivyokuwa kwenye utawala wanaonekana kama outclass, yaani watu kama daraja la tatu ambao hawapaswi kuwa na haki katika nchi yetu. Tulishauri vile vile kupitia kanuni kwamba kutumia daftari la kudumu la wapiga kura badala ya kutumia daftari la wakazi. Daftari la wapiga kura ambalo limeandikishwa, japo lina matatizo yake, lakini limeandikishwa kwa mifumo ya kielektroniki ambayo inajulikana na Watanzania wote wenye haki ya kupiga kura wako kule na wana vitambulisho vyao. Lakini tukaona unaleta mfumo wa kuandikisha kitu kinaitwa daftari la wakazi, watu wanaandikishwa hawana vitambulisho, unaandikishwa kituo hiki, unaandikishwa kituo kingine. Alimradi ulikuwa ni mkakati wa makusudi kabisa kabisa wa kuandikisha watu kinyume cha taratibu.
Tulishauri kama chama kwenye kanuni kwamba rufaa, kamati za rufaa ziundwe na wajumbe huru badala ya kuhusisha maafisa tawala wa wilaya, yani madasi na watumishi wa umma. Sorry. Yaani kwamba kuna swala linaitwa rufaa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwamba mambo yameshindikana vijijini, mitaani huko, basi kuna mamlaka ya rufaa ya kutafuta haki. Sasa wanaosimamia ni watu wa serikali na mfumo wake. Tunapokuja kwa afisa tawala wa wilaya, naye ni mserikali na chama kile kile, ndio wanaosikiliza rufaa za wapinzani. Ndio sababu hata pale rais, ilisemekana ni rais na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi waliposema kwamba watu wa rufaa za watu wanawarejeshwa kupitia rufaa, viongozi wa serikali huko mitaani walikaidi, wakasema uchaguzi ni sheria na kanuni na sio huruma. Hakuna yeyote katika chama hiki alitaka huruma ya bure. Watu wapinzani walitaka haki tendeke na sio huruma ya bure. Tulipendekeza vile vile kuondolewa kwa kinga kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo na wote wanaohusika na usimamizi wa uchaguzi huu. Hili nimelizungumza mara nyingi na wenzangu wamelizungumza mara nyingi. Mnakwenda kwenye zoezi la uchaguzi, wale wanaosimamia uchaguzi nchi nzima wanawekewa kinga kwenye kanuni kwamba hawawezi kushtakiwa kwa kosa lolote watakalolitenda katika utendaji wao wa kazi maadamu waliifanya kwa nia njema. Huu ndio ulikuwa uhuni uliohalalishwa na ukatengenezewa sheria, kwamba kanuni ikahalalisha kwamba hata wale waliokataa kupokea fomu, walioamua kufunga maofisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.